Moja ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni jinsi ambavyo Simba alifika katika birthday ya meneja wake Zuchu, na tunaona alifika kwa kujiiba kwelikweli. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sababu hasa ambayo ilimfanya Diamond aweze kwenda kwa kujificha. Kwa kujificha, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba alikuwa amefika katika birthday ya meneja yake Zuchu, lakini inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba alikuwa anamhofia Tanasha. So kabla sijafika mbali, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Sasa katika birthday hii ya meneja wake Zuchu, ambapo tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz aliweza kufika pale. Tunaambiwa kabisa kwamba alienda kwa kujificha sana. Alienda kwa kujificha sana, na tunaona kabisa kwamba tukio zima lilivyokuwa linaenda, Diamond pamoja na Zuchu walikuwa hawapo katika furaha kabisa. Yaani walikuwa ni kama wanaibaiba hivi, yani walikuwa wanajiibaiba sana kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wanakiangalia watu wengi sana, au sio? Na tunaona kabisa kwamba yeye mwenyewe Zuchu wala hana shida yoyote pamoja na Tanasha, lakini katika hili tunaona kabisa kwamba hayuko comfortable. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Zuchu hakuwa comfortable katika birthday hiyo, yani katika hiyo party hiyo ya meneja wake. Sasa tunaambiwa kwamba kumbe bwana Diamond Platnumz ameingia pale kwa kujiiba. Ni kama anamhofia Tanasha Donna Oketch, au sio? Na unaambiwa kabisa kwamba Diamond alifika pale lakini hakuwa katika yani hakuwa katika hali ya utulivu kabisa, kwa sababu aliona kabisa kwamba ni mambo ambayo pengine yakamletea matatizo baadaye, au sio? Lakini sasa tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ili jambo linaonekana kuwa serious kidogo. Inaonekana kuwa serious kidogo, na inaonekana kabisa kwamba jambo hili la kwake Simba kufika katika birthday manager wa Zuchu na kukutana na Zuchu, na walikaa muda mrefu na walikaa siti moja, ni kitu ambacho kiliweza kuwachanganya wengi. Sasa Wasafi waliweza kuweka taarifa hii na kusema kwamba Diamond nyumbani kwa Zuchu, maanake birthday hiyo ilifanyika kwa Zuchu, na wanasema Diamond alifika nyumbani kwa Zuchu kwenye birthday ya party ya Doris Mziray ambaye ni meneja wake Zuchu. Kwa hiyo ndo hivyo, party ilikuwa kama unavyoiona katika video mbalimbali. Sasa mmoja akisema umeona Zuchu kamvuta mkono Mondi, sio? Ni kama alikuwa anamvuta mkono Diamond Platnumz. Sasa watu hapo wakacheza sema, ila sasa Zuchu anachati sana jamani, atamuuzi bwana harusi. Mwingine anaandika kwamba kweli Zuchu kajiachia balaa, anaona tizi yote yake. Mwingine anasema kwamba kutesa kwa zamu ni mwana kweli, bwana sema Mondi kafika kwa watoto wa Kizenji. Mwingine anasema kwamba si bosi wake. Haya, mwingine akaandika kwamba huu mziki wanaoimba unaitwaje? Huu mziki ambao unaimbwa hapo unaitwaje? Haya, mwingine anaandika kwamba ukitaka uniweze by Omari Kopa. Mwingine akaandika kwamba za ndani kabisa, Momo amnyemelea Doris kila aendapo. Ni kwamba Momo anamnyemelea Doris kila waendapo. Mwingine akaandika kwamba oya Dangote mtu poa sana ise, au sio? Haya. Mwingine akaandika kwamba wanafatana jamani, da hatari sana. Mwingine sema nani kaona Zuchu walipomshika Simba mkono? Au sio? Wengi wamezungumzia kuhusiana na Simba aliposhikwa mkono. Lakini sasa inaonekana bwana Diamond ni kwamba hakuwa comfortable kabisa, ni hakuwa confident. Mambo ambayo yalikuwa yanaendelea yalikuwa hayampi ile confidence, kwa sababu anaona kabisa kwa pengine Tanasha ana zoom kutoka pale 254. Haya, mwingine akaandika kwamba Zuchu kweli bwana, kweli Diamond bwana yake. Au sio? Zuchu kweli bwana yake. Haya, mwingine akaandika kwamba Aibu inakuja automatically kwa mtu umpendaye. Sijui huwa zinatokeaga wapi. Ndio nilichokiona kwa Zuchu, anajibalauza mara waweza ujikwae. Maana usipokuwa makini bwana, kwenye huba likikolea bwana, nazi saba unaweza kujikuta unamwaga hata keki yenyewe. Mwingine akaandika kwamba Rayvanny yupo wapi? Akiuliza Rayvanny yuko wapi, au sio? Na mwingine anasema Lava Lava Darlene wapo wapi? Ni birthday ya manager ya Zuchu, si ya Zuchu. Mwingine sema ila Rayvanny kila sehemu aendagi. Mwingine sema yuko busy na kazi, sio lazima wafatane fatane kama machawa. Rayvanny yuko Zimbabwe kwenye kazi zake. Mwingine sema kwani Lava Lava kuna sehemu ushawahi muona au Mbosso Khan? Mwingine sema Mbosso yupo hapo bwana. Mwingine sema haya tutaona tu kama ipo ipo tu. Mwingine sema kuwepo nini? WCB pale ni wasanii sio machawa, kwamba utaona wanafatana fatana. Haya, mwingine akaandika kwamba yani hapo mimi ndio ninachanganya, eti mbona Rayvanny haipo? Sasa sijui anajua Rayvanny kama chawa hadi awe kila sehemu, hajui kama yeye ana ratiba zake kama msanii. Amesema hapa hakuna mapenzi ila kuna akili ya kitu inatengenezwa, mtakuja kusema. Ya, kuna kitu ambacho kinatengenezwa. Mwingine sema bora na wewe umeona. Amesema hawa wambea wanajua kucheza michezo yao. Wanajua kucheza michezo yao ya. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mambo yamekuwa mazuri. Amesema mbona mmemwamsha huyo mwamba alokaa hapo? Kuna mwamba alikaa sehemu fulani akanyanyua faster faster. Mwingine alikutwa amekaa kwenye siti anadai akapewa 5 baadaye kaondolewa atatia nuksi. Mwingine anasema ila mapenzi haya yana nguvu sana jamani. Leo Zuchu anamshika mkono Mondi na kumpeleka anapotaka. Hatari kweli kweli. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Zuchu alikuwa ni kwamba anajaribu kumweka sawa Simba, awe ajiachie. Haya, mwingine anasema kwamba kwani uongo jamani au kamloga hasa nini? Haya, mwingine anasema kwamba akili Zuchu na Diamond hata wasipoona wanakulana sio kwa mapenzi hayo. Sijui ameandika kitu gani hapa. Haya, huyo birthday girl mbona kama kavurugwa? Mbona kama kavurugwa yani? Yeah, kama hajatulia. Kuna wengi la gari pale. Kumepewa zawadi ya gari aina ya BMW. Mpya kabisa. Za ndani anayataka da kama mwali wa Kizaramo. Mwingine uongo zambi wanaendana tena sana. Kwamba Diamond na Zuchu wanaendana sana. Sasa una maoni gani kuhusiana na hili jambo? Basi hakikisha unadondosha maoni yako hapo katika upande wa comment section. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio andikwa subscribe.